Mimi kama mama, kulingana na uongozi hapa Nairobi imetukera kwa sana. Tukianza na Sakaja, ile ambaye alituahidi kama wamama na vijana, nothing he has done, hakuna kitu kabisa. Yeye siku hizi ni ku organize vikundi vikundi na kufanya mambo ambayo hayapendezi. Si, mimi kama mama ni uchungu, sababu ajuaye uchungu wa mwana ni mzazi, ambapo ni mama hata si papa sana. Tukirudi uongozi ya Nairobi kwa kaunti, mimi naonelea sasa tujaribu mama. Wamama ni wachapakazi, tujaribu mama huyu Agnes Kagure, sababu yeye ni mama na nilimsikia kuanzia 2013 alikuwa na maono. Iwapo angepewa nafasi angeweza kufanya mambo mazuri. Huyo mama amefanya mpaka kazi ya nyumba kuwa kama mboji, ambapo mboji anaelewa kulinda mtoto. Wadosi wanaachianga mboji, anajua mtoto atakula nini, mtoto atalala aje, mpaka vile mtoto anakuwa. Sasa tutakapopea huyu mama Agnes Kagure uongozi ya gavana Nairobi, atatulindia vijana, atapea vijana kazi, atajua shida za wamama. Sasa mimi nawaomba tu wana Nairobi, sasa na vijana wenye sisi tumezaa kama wamama, tujaribu huyu mama anaweza badilisha Nairobi. Tukiingia Nairobi, mambo na governorship ya Bwana Sakaja, ukipita pale Muthurwa kwa soko, huwa napitia hapo saa ingine nikikata, kwa sababu naishi Kayole. Muthurwa imeoza, Muthurwa ni chafu, na kila wakati unakutana na hao watu wakanjona manguo zao zile, wana collect hiyo revenue, hizo pesa, hizo pesa. Sasa unashindwa, hii ni uongozi gani? Ni uongozi gani? Si vile alitaka. Sisi tulijaribu tukampa, lakini tulikosea, tulikosea na tunaumia na tunachuta. Sasa mimi kama mama ninasema ya kwamba Nairobi coming 2027 tujaribu huyu mama Agnes Kagure kwa sababu ni mfanyibiashara, atatuandikia watoto wetu, anajuana na makampuni mingi, atatuandikia watoto watapata kazi, vijana wetu hawatakuwa wanakimbilia maandamano sababu hawana kitu kwa mfuko, wanakimbia huko wanapatana na risasi. Sasa tujaribu mama mchapakazi Agnes Kagure. Ni hayo tu.